Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia kuiona mimi na wewe, na tunamshukuru Mungu kwa uzima tulio nao. Ni furaha yangu ewe mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, unafurahia vipindi vyetu ambavyo vinarushwa katika chaneli hii ya Gidion Online TV, vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu ambavyo vinafanya kazi ya Mungu inasonga mbele. Basi nipende kukaribisha kwa wewe ambaye unaingia katika channel hii kwa mara ya kwanza, karibu sana, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili uwe mmoja wapo au uwe wa kwanza kupata habari za neno la Mungu pindi zirushwapo katika chaneli ya Gidion Online TV. Basi mtu wa Mungu, ninapenda nikukaribishe kwenye ibada ya Jumapili ambapo kutakuwa na mafunzo neno la Mungu mazuri sana yanayohusu au yenye ujumbe neno la Mungu unaosema, je, wataka kuona tena? Hili ni swali ambalo tutajiuliza mimi na wewe, tunataka kuona nini? Kupitia mafunuo haya yaliyoandaliwa na mpako mafuta wa Mungu, tutamuona Mungu isivyo kawaida, kwa sababu mafunuo yanaposema je, wataka kuona tena? Tukiangalia katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9, tunamuona baada ya Sauli kuwa kipofu, ndipo Mungu akamwambia Anania, nenda kwa mteule wangu ninayempenda, umwambie kwamba Mungu amenituma ili nije ni kuombee uweze kuona tena. Ndipo tunamuona Anania anaenda kwa Sauli, anamgusa tu machoni, magamba yanatoka, Sauli anapata kuona tena, anahubiri neno la Mungu. Tukienda katika kile kitabu cha Marko ule mlango wa 10, tunamuona hata kipofu Bartimayo aliposikia kwamba Yesu anapita, ndipo akasema leo ni leo, ninataka nipate kuona. Ndipo alipoenda akamwambia Yesu, akamuuliza, je, wataka nikufanyie nini? Ndipo akamwambia nataka kuona. Ndipo Yesu akamgusa akamwambia kwamba enenda sawasawa na imani yako imekuponya. Ndipo Bartimayo akaweza kuona tena. Hapa tunajifunza nini, mtu wa Mungu? Yapo mengi yaliyofichwa sirini ambayo sisi hatuwezi kuyaona, lakini kupitia mafunuo ya mpako mafuta wa Mungu, kupitia mtumishi wa Mungu tutayaona. Yamkini unatamani kufika hatua fulani, unatamani kumiliki, unatamani kuwa na kazi nzuri, unatamani kuwa na ndoa nzuri, unatamani kuwa na watoto wazuri, unatamani kuishi maisha ya kiasi fulani, lakini huwezi. Kwa nini? Ziko baraka ambazo zimefungiwa mbele ambazo wewe huwezi kuziona, lakini kwa imani ambayo Bartimayo alitumia, Anania alitumia kwa ajili ya kumponya Sauli, hata sisi basi kupitia imani hiyo tutamuona Mungu isivyo kawaida kupitia mpako mafuta wa Mungu. Basi usipange kukosa, yapo mengi tunatamani kuyaona. Huu ni mwezi wa 5 unaelekea mwishoni, bado hatujatimiza malengo yetu. Yako mambo mazuri Mungu ameyaandalia mbele tu, lakini hatuwezi kuyaona. Lakini tunaamini kwa jina la Yesu Kristo tutayaona na tutabarikiwa zaidi na zaidi kama walivyobarikiwa watumishi wa Mungu katika Biblia. Basi nipende kukaribisha wewe ambaye unaingia katika chaneli hii kwa mara ya kwanza, ambapo haujui huduma ya Mlima Moria inapatikana wapi. Nipende kukuambia tu kwamba huduma ya Mlima Moria inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, maili 6 Msasani. Kwa wewe ambao unatokea basi pale Moshi mjini, panda haisi za maili 6, haisi zinazoelekea Boma, Sanya, Machame. Utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utaona bango kubwa lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakupeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Pia wewe ambaye unatokea basi barabara ya Arusha Boma, vile vile utashuka kituo cha mashine, utaona bango hilo lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabara na sio mahali pa kuelekezwa wala sio mahali pa kupotea. Karibu tumuone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu hii. Pia madhabahu ya Mlima Moria, nipende kukumbusha tu kwamba ina siku za ibada Jumatatu mpaka Jumapili, ibada za Morning Glory kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30.
Bila kusahau ibada za katikati ya wiki ambapo ni Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili. Bila kusahau tena ibada kubwa ya Jumapili ambayo inaanza kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Kupitia ibada hizo tunamuona jinsi Mungu akitenda kupitia madhabahu hii. Tunaona watu wakifunguliwa, tunaona wagonjwa wakipokea uponyaji, tunaona waliokuwa wamefungwa, waliokuwa ambao wamekata tamaa wakaona hapa hakuna tena kuona, lakini kupitia maombi yanayoongozwa na mpako mafuta ya Mungu, kupitia Mungu anayetumika naye, tunaona wengine wanapokea, wengine walikuwa wameambiwa kabisa hakuna kuzaa tena, lakini kupitia maombi haya yanayoongozwa na mpako mafuta wa Mungu, tunaona wengine wanaenda kuzaa, wengine wanapata watoto, wengine wanafurahia maisha yao, wanamuona Mungu isivyo kawaida. Basi na wewe nipende kukwambia tu usiteseke wala usihangaike, liko suluhisho ambalo litakalo kufanya uweze kuona tena kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana, tunawakaribisha nyote na tunawapenda sana. Asanteni sana.